Mimi sijaona message yako.
Nakutumia ujumbe
Unasukuma nini?
Nakutumia ujumbe.
Unatumia eh?
Nakutumia ujumbe lakini
Unafanya nini?
Nakutumia ujumbe.
Ujumbe unautumia kwenye Cash App, kwenye nini?
Insta.
Kwenye Cash App.
No, Instagram lakini utumia ujumbe.
Haya. Hii green ni nini? Green face. Jamangu, ndevu nyingi umekuwa bana boy. Dogo pum pum. Dogo chui. Anaitwa Kiza. Picha. Wewe niambie lini?
Niko na suti.
Vijana wa Colorado.
Ndio vitu vyetu.
Vijana mnaupiga mwingi.
Hapo kwa tushindi tuko na kula man.
John Pombe Magufuli. Baba Songolo. Mzee wa Baba nani? Baba Sensatio. Mzee wa Ngoro.
Mzee wa kwa naye kila ya Jerumani.
Na kuona unaupiga mwingi. Black Ninja.
Bado tunasubiria cha mtume.
Nani ule? Nani ule?
Wala maraki kwa.
Yeah?
Wala maraki.
Bugali na kapitula.
Lakini kuku ile mishikaki mimi naona inaisha yenyewe.
Shamba ni starehe kweli. Ashe uone shamba.
Kuona.
Kule iko mnini wewe?
Tuambie kwanza leo mbona umevala orange kumekuaje?
Si unajua tunataka ni amani tu.
Ni amani tu.
Na maendeleo. Kwa hiyo orange ina represent maendeleo.
Maendeleo.
Lolienti, mwambie umevaa rangi gani baba? Yule.
Pole sana.
Yule ndio navaa.
Mpe pole. Muulize pembeni yako umevaa rangi gani? Uliza pembeni yako umevaa rangi gani?
Sombe. Hamjaiona ndio bado nataka kuileta.
Anama huyo. Ngoja na shamba napata nazo. Neema. Mimi nasubiri wa mwisho. Wanasema mwisho na Tunao kana vyake.
Nyama inaisha.
Wewe ndio uko protocol. Mimi najua dalili na wewe.
Mbona angalia chakula inafanana hapa?
Hapana, unapenda nini? Sasa hapa kuna ugali wa aina ngapi? Mungu anaoga mzigo na sombe. Na Neema anajua vile lakini hakupika sombe. Yanga anatumaga nyama pia. Yanga iko wapi? Hana.
Hapa ndo na kula usirudie tena.
Ulikuwa na hasira na mimi.
Niko hapa hivi niko
Sasa ni
Kwa nini hapa?
Robert, acha kudeka, acha kudeka. Acha kudeka.
Ni dada yangu me.
Masuku, mbona unamdekesha sana Robert? Ajikamatie mwenyewe pale. Hapana, huwezi deka vile. Hapana, acha kudeka.
Angalia sisi tunaangalia wengine.
Ona, yeye amempa nyama wengine mandazi. Mbona amempa nyama wengine mandazi? Ona, kama na
Hii hapa ukikula usirudilie tena.
Usirudilie tena.
Tunasema jana kwa hapa tuwe tunajitoa na kufika kwenye matukio.
Geuza sahani. Geuza sahani. Wadada siku hizi mnakula cheki. Ona, ya watu wawili mtu mmoja anamaliza. Ona, wadada siku hizi mnakula. Young man, hawa dada anakula sana. Ona. Ona, hiyo ya mtu mmoja, sahani mbili za mtu mmoja. Ona, DJ wangu, sahani mbili ya mtu mmoja. Does it look good?
Si ni moja tu.
Does it look nice?
Sisi tuko matatu.
The quality is what? They're too black. Vijana wa bongo sana hao. Vijana mnakula sana jamangu. Yaani nafikiri kila siku mnaenda gym.
Bora ya pili.
Na chakula kinaisha. Nakuja man.
Kwa hiyo kila sehemu ukisikia kuna seminar, kuna conference, sijui kuna webinar, sijui kuna nini, uwe najisikia, uwe na ile hamasa ya kwenda hiyo sehemu, kwa sababu kuna kitu utaenda kukichota mahali hapo. Lakini ukisikia tu kuna mafundisho ya nini, achana nao, wanapotezeana muda.
Wewe ndio utakuwa unapoteza muda TikTok, unapoteza muda Facebook, unapoteza muda YouTube kwa mambo ambayo hayakuletei faida yoyote. Lakini ukienda kuspend time na watu wenye maarifa, na wewe utakuja na maarifa pia. Kwa hiyo nitaenda kukaribisha maswali. Kama mtu ana swali lolote linaweza likahusiana na somo ambalo tumefundishwa maendeleo, ama lisihusiane kabisa na somo, unakaribishwa kuuliza hilo swali lako. Tunaomba walio na maswali wapandishe vidole juu ili tuwakaribishe waulize maswali yao kabisa kwa ufasaha zaidi. Tumepata mtu mmoja pale mzaliwa. Mtu mwingine ana swali? Tafadhali, ndio maana nilikuwa napenda watu msogee kwa sababu huko nyuma mnaongea sana.
Na mkono kule nyuma kule.
Mkono wa nani huu?
Aisha simama kule.
Ya, tuna kijana hapa namba 9 mashuhuri. Tunamzaliwa. Mwingine nani ana swali? Usitaje mwenzako na yeye atakwambia ana swali. Tafadhali, hiyo ni vurugu. Hiyo ni fujo. Nani ana swali? Tumepata mzaliwa. Mwingine nani? Mama hapa wa Okay.
Kuna swali lingine hapa
Kuna fujo sana huko nyuma, tafadhali tuache vurugu. Tuache miemsho na miemko ya bure. Kijana una swali, right? Tuna swali moja hapo, tuna swali nyingine kwa mzaliwa. Swali ya tatu iko wapi?
kwa dada hapa. Dada mwenye kofia.
Dada nani? Fitna ambaye ana swali. Nitaomba kijana hapa utajitambulisha kwa majina. Pigia kijana mwenye ndugu zako makofi.
Umoja ni mimi niko na swali tu moja tu kwa speaker wa leo. Niko na swali moja tu kwa speaker wa leo. Uligusia kusema kama kujifunza kupitia tatizo ndio inafunza sana, na pia ni vizuri kujifunza kwa kupitia shauri. Je, unaweza kuniambia tu tofauti? Na kama sikuelewa vizuri, niambie tu tofauti kabisa kusema mtu anapitia matatizo anajifunza na kupitia mshauri. Atajua sasa kupitia matatizo kama ni kosa kama mtu amshauri. Ndio kwa sababu tumesikia wake unifungue tu kadogo tu ndio kwa swali niko nayo kuhusu hiyo.
Vitabu wanaandika maswali. Yeah. Mfua ama. Hajui kuongea huko?
Najua kuandika Kifaransa na Kiswahili. Unaanza Kiswahili kwa.
Inasemaje hiyo swali tusome? Tunasomea mwalimu hii swali kwa niaba ya watu wote na mzaliwa ambaye ameuliza swali. Inasema hivi: nous vous présentons nos excuses de n'avoir pas pu rester jusqu'à la fin. Nous saluons cette initiative afin d'aider notre jeunesse. Nous avions aimé le sujet du jour et surtout de pointer avec exactitude les problèmes qui rongent nos jeunes comme le non-dévouement à l'éducation supérieure, les mariages précoces, etc. Dans votre introduction, notre question est la suivante. Swali ndio inakuja sasa, swali ndio inakuja. Dans votre introduction, notre question est la suivante. Kwa hiyo fuateni swali sasa. Que comptez-vous faire et quelles sont les stratégies élaborées pour pallier à ces problèmes cités dans votre introduction? Hiyo ndio swali. Nafikiri mwalimu atakuja kuisoma vizuri. Hiyo ndio swali ya mzaliwa. Wasioelewa Kifaransa basi mwalimu atawapa. Mimi hiyo sijui. Mimi nasoma tu. Tunaenda na swali ya dada pale. Nitamwomba aje mbele. Jisikie huru dada kuja kuongea. Sio kila mtu ndo ana upeo wa kuja kuongea hapa. Kwa hiyo tupate nafasi
Fikra. Mwalimu alisema fikra, ndani ya fikra kuna mambo matano. Hapo ndo sikuelewa. Amesema kuna mawazo, kuna hoja, kuna imani, kuna uwazo, sikumbuki nyingine vizuri. Hapo ndo sijaelewa, haja itakuwa jambo moja. Imani, wazo, hoja. Hapo ndo sikuelewa mwalimu, nahitaji unifafanulie hiyo fasi vizuri ili nielewe. Asante.
Utaolewa tu, hakuna shida.
Acha ujinga.
Sawa sawa, nafikiri mmefuata swali vizuri. Ni kusema ya kwamba mwalimu amesema kuna mambo matano yanayofuatana na fikra. Kuna mawazo, kuna wazo, kuna imani, kuna mtazamo na kuna tabia. Ni hayo mambo matano ambayo mwalimu amesema. Sasa dada pale anauliza hajaelewa msuguano unaopitia kati ya haya mambo matano mpaka ilete kitu kimoja. Kwa hiyo tutamwomba mwalimu ajiandae kwa hilo swali. Kuna mtu mwingine ana swali?
Manager hapa na swali.
Ewa, wewe unataka wenzako, mbona unasema?
Anasema anasema ya haya.
Thomas baba sijui nani. Tunaomba Baba Songolo aka.
Mheshimiwa.
Pigia Thomas makofi.
Tafadhali ukimya ni wa muhimu sana.
Vijana oye!
Oye.
Emo!
Imaka hata.
Kwanza kwa majina naitwa Thomas Baba Songolo. Kabla sijauliza swali, ningependa kugundua kitu kidogo nilichofahamu kutokana na mafundisho, kwa sababu kuna kitu ambacho kinaitwa mahimizo, na swali langu linatokana na mahimizo, kwa sababu kwenye maisha watu wengi, kila mtu, baadhi ya watu wengi kiupande wake wanajiona iko sawa tu kwa kila kitu anachokifanya. Sasa unajua kwenye maisha tunaweza tukakutana na changamoto ambalo unaweza ukafanya kila jitihada ili uweze kutatua, au kama kuna ndugu yako fulani ambaye anapitia changamoto fulani, ukajaribu kufanya jitihada zote ili kuweza kumaliza changamoto hiyo. Unajua kwenye maisha unaweza kukutana na mtu ambaye kuna kitu kinakuwa ndani ya watu fulani kwenye maisha, anaweza kuwa anamchukia mtu tu bila sababu yoyote, na kutokana na mafundisho naweza nikatumia jitihada zote ambazo nimefundishwa hapa kwa sababu ya kutatua tatizo au ndugu, tofauti tu na kuchukiana na tatizo lingine. Sasa naweza kuwa nafanya jitihada zangu mimi kutokana na mafundisho ya leo ili niweze kutatua tatizo la ule ndugu yangu, lakini naweza nikafanya kila kitu anielewi, nikatumia fikra zangu. Unajua binadamu tunapishana kiakili na kifikra pamoja na uelewa pia. Na kutokana na uelewa wangu naweza nikaona kwamba mimi na kitu ambacho naweza kusababisha nikatatua tatizo ambalo ndugu yangu anakabiliana nalo. Kwa hiyo ndio swali ambalo nataka kuuliza.
Pigia Baba Songolo makofi. Ni vizuri sana tukikutana na vijana wakiitwa wakina baba tena. Swali ni nzuri sana. Kuna vikaratasi watu watapewa ili walete maoni kwa ajili ya semina ya leo. Ulionaje semina ya leo? Nafikiri hakuna swali. Nitaomba mwalimu aje ajibu hayo maswali karibuni manne ambayo tutakuwa nayo. Pigia mwalimu makofi.
Vijana oye! Vijana juu! Kwa kweli binafsi nafurahi sana kwa sababu ugumu wa maswali unaonyesha kwamba somo lilizama ndani likaenda kutoa ambavyo vilikuwa chini vikapanda juu. Vijana juu! Nashukuru sana kwa maswali yote na nitayajibu vizuri sana. Nitaomba tu makini wako ili tupate hii somo ya mwisho. Nafikiri mambo yote niliyapitia nilipokuwa nafundisha na ni kama vile kurudilia na kuweka mkazo kidogo kwenye mambo mbalimbali ambayo hayakueleweka sawa. Basi nikianza na swali ya Bwana Espoir, sikuandika swali yote, nafikiri yeye ndo anajua swali yake, Na sijui namna naweza kuirudia, lakini jaribu kuweka majibu mbalimbali kwamba nafikiri swali yake ilikuwa kuhusu mtu ambaye anafundishwa kuhusu nani, anafundishwa na matatizo, kuhusu mtu ambaye anafundishwa na matatizo yeah. Sasa hii swali ya ndugu Espoir na ndugu Thomas, ningeomba mlifuate wote kwa pamoja, kwa sababu naona kama swali yenu ni kama vile inaendana hivi kiasi fulani. Na kitu cha kwanza ambacho nitapenda kukazia ni kwamba sio vizuri kufundishwa na matatizo. Ni kweli matatizo yatatupatia somo fulani ambayo itabaki kweli ndani ya kichwa chetu, lakini sio vizuri kufundishwa na matatizo, kwa sababu tunapofundishwa na matatizo au matukio mbalimbali tunabaki na maumivu mbalimbali, tunabaki na alama ambazo si nzuri, tunapoteza mambo mbalimbali, ndio tunakuja kumbuka kumbe. Kwa hiyo sio vizuri kabisa kusubiri matatizo ya kufundishe. Ni vizuri kuyapa mashauri nafasi ya kukufundisha. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kuzingatia. Na kitu cha pili ambacho tunatakiwa kuzingatia ni kwamba kuna aina za fikra ambazo sikuweza kabisa kuzigusa. Ndani ya fikra hasi, ina maana ndani ya zile fikra ambazo hazituruhusu kufanya maendeleo yetu binafsi au maendeleo ndani ya jamii, kuna fikra ambayo inaitwa fikra ngumu. Fikra ngumu ni fikra ya mtu asiyesikia mashauri, na watu hao mara nyingi ndio wale ambao wanaenda kutumbukia kwa kufundishwa kupitia matatizo, kama alivyosema Thomas. Kwa sababu ukweli ni kwamba watu wote ndani ya jamii hawakuchukii, kwa sababu mpaka hata wazazi wako wako pale mara kwa mara, unapofanya kitu ambacho si sawa, huwa wanajaribu kukuonyesha kwamba hiki kitu sio sawa. Lakini kwa vile una fikra ngumu ambayo tunatakiwa kuibadili. Fikra ngumu ni fikra ambayo iko impermeable. Ina maana ni fikra ambayo haingizi mambo kichwani kwa uwepesi, lakini pia ni fikra ambayo haiko flexible. Ina maana huwezi kuigeuza kwa urahisi kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Hiyo tunaita ni fikra ngumu. Sasa watu hawa mara nyingi unaweza ukawashauri unavyopenda, wakipata tatizo sasa ndio kunakuwa kama mshtuko ndani ya kichwa cha kumbe, na ataanza kukumbuka mashauri baada ya matatizo. Fulani alikuwa ananishauri, fulani alikuwa ananishauri. Kwa maneno mengine ni mtu ambaye anakumbuka mashauri baada ya kupata matatizo, mtu ambaye ana fikra ngumu. Kwa hiyo nitaka tu nionyeshe, na hii pia nitajibu moja kwa moja Thomas pale, kwamba unapokuwa ulimshauri mtu ukashauri ukashauri ukashauri, basi ina maana kwamba wewe kwa uwezo wako ulisema kitu kizuri sana, umeishia hapo. Na ukweli ni kwamba hautakuwa na uwezo wa kutatua matatizo yako yote binafsi, wewe binafsi au mtu mwingine hawezi kutatua matatizo yake binafsi. Ndio maana tunahitaji watu wengine. Kama wewe umeshindwa, ndio maana kuna watu ndani ya ulimwengu wanaitwa makansela. Watu hawa ni watu wako special kwa sababu ya kushauri, kwa sababu ya kusaidia kutoa watu ndani ya matatizo mbalimbali ya kiakili, lakini pia ya kifikra. Jaribu kuchukua hatua ya mbele zaidi baada ya wewe kushindwa. Muone mchungaji, angalia makansela wa saikolojia ambao wanajua sana mambo ya fikra, wanaweza kusaidia zaidi. Nafikiri katika ushauri hakuna ngumi ambayo inakunjika. Kwa hiyo mtu akishindikana sana huwa anafanya nini? Anaachiwa ili dunia ikamfunze. Ukisikia kufundishwa na dunia, sio kwamba miti na bahari zitashuka hapa ziweze kuambia A B C acha tabia. Dunia maana yake ni wale watu sasa ambao watatumwa kuja kukuonyesha unavyotakiwa kuishi kiubabe. Na ndio maana sio kila mtu mbaya anayekuja ndani ya maisha yako ni mbaya. Wengine wako kwenye assignment yao ya kukutoa ndani ya tabia ambayo hupendi kuacha. Ndio maana baada ya kufukuzwa ndani ya nyumba ambayo ulikuwa hupendi kulipa rent, Ukakaa msino siku moja ukasema ya jana usiku nitaanza enda kukazi ili niende kurenti nyumba, siwezi kuhangaika hivi. Kwa nini? Kwa sababu kuna shida uliyoipata. Ule mtu aliyekufukuza ulimdharau, lakini bila yeye usingechukua hatua fulani. Kwa sio kila mtu ambaye anatufanyia mabaya ni mtu mbaya. Kuna watu wanafanya hivyo ili kutusukuma kwenda kufanya responsibility ndani ya maisha yetu ambazo tusingeweza kuzichukua hizo responsibility kama tungekuwa pale kwenye eneo comfort zone au eneo ya kuridhika. Kwa hiyo hicho ndo naweza kupenda kuonyesha, sio busara kujifunza kupitia matatizo, licha ya kwamba matatizo yanaingiza kabisa somo ambayo, kwa sababu utabaki na makovu na baki na maumivu, somo hiyo inabaki imeganda kabisa ndani ya kichwa chako, huwezi kusahau. Tuko sawa vijana? Basi kwa mafupi, kwa sababu hatuna tena muda sana, naweza kujibu kwa haraka haraka angalau hivi. Asante sana. Na swali ya Dada Fitina alisema kuhusu nifafanue kidogo kuhusu fikra tena vizuri. Asante sana kwa swali nzuri. Neno mentalité, fikra ni neno ambalo liko composé. Wale ambao tulisoma Kifaransa nafikiri tunaelewana. Neno composé ina maana ni neno ambalo ndani mwake mna mambo mengi, na ndio maana nilisema mwanzoni kwamba kitu kinachofanya neno maendeleo lisieleweke vizuri ni kwa sababu unaposema tu fikra, maendeleo ni mabadiliko ya fikra, watu wanasema sasa fikra ndio nini? Wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo neno fikra ndio inafanya sisi tusielewe vizuri neno maendeleo, na ndio maana somo ya leo ilikuwa ni kufafanua neno fikra linamaanisha nini hasa, ili tujue maendeleo ni nini hasa. Sasa ukisema tu mabadiliko ya fikra, ina maana kwamba kitu kinachobadilika hapo ni mawazo yako, wazo lako, imani zako, mitazamo ulionayo juu ya mambo fulani, lakini pia tabia ulionayo. Na nikaonyesha kwamba kuna mambo hapa ambayo ni matokeo ya mambo mengine, kama vile tabia. Tabia ni matokeo tu, mtazamo ni matokeo, imani ni matokeo. Mambo yanayotengeneza haya mambo mengine hapa ni ile wazo unayopata ya kwanza. Ile wazo ya kwanza unayoipata ndio inakupa wazo. Kama nilivyosema, unakuwa na mawazo wakati haujapata kituo, haujatulia, bado unafikiria vya huku na vya huku ili uweze kupata wazo. Wazo ndo idea. Wazo idea, ina maana ni decision au ni maamuzi unaoyachukua kutokana na mawazo. Mawazo yanakuwa ni mengi. Nikatoa mfano kwa haraka haraka kwamba unaweza kukuta mtoto yuko porini peke yake, imekuwa usiku, mvua inataka kunyesha usiku, ina maana mida ya jioni kwa saa 12 watu wote wanakimbia. Sasa huyu mtoto nitamwacha hapa vipi? Ni kitu ambacho kimekutokea. Baada ya ile tukio kuona kile kitu, mawazo ndio yanakujaga sasa. Mawazo, ndani ya mawazo kuna mambo mawili, kuna kitu kinaitwa hoja, mambo mawili. Unaanza kujiuliza, nimwache huyu mtoto hapa au nimpeleke? Ndio hoja ambayo naisema. Kwa hiyo moja inakuwa iko positive, nyingine inakuwa negative. Kuna hoja mbili kila siku zinakujia ndani ya kichwa unapopambana na tatizo fulani. Ninywe pombe leo au nisinywe? Unaanza kufikiri sasa. Unaanza ile hoja ambayo itapata nguvu zaidi ndo itajulisha tabia utakayoifanya au tendo utakayoifanya. Kama hoja ikikuwa positive, sitakunywa, na tabia itakuwa positive. Kama hoja itakuwa negative, na tabia inakuwa negative. Tuko salama pale? Niibe hii sola. Hoja zinakuwa mbili, zinakuja ndani ya kichwa moja kwa moja. Nikiiba naweza kukamatwa nikaaibika. Hoja ya kwanza. Hoja ya pili, nikiiba mwangu mtawaka vizuri, watu wataniona niko na sola. Hoja ya pili. Hapo kuna hoja mbili. Ile hoja utakayoiheshimia kati ya hizi hoja mbili ndo itajulisha tabia utakayokuwa nayo. Kwa hiyo siri kubwa ya kuwa na tabia nzuri ni hapo wakati unapiganisha hizi hoja zako, ni hoja gani ishinde. Na ndio maana tunasema unatakiwa ufanye maandamano na kichwa chako ili uwe unafanya vile vitu vizuri. Hapo ndo kunazaliwa positive mindset. Nitafanya kile kizuri, kile kinachotakiwa Kufanya, lakini kinaomba nidhamu. Nidhamu ni nini? Ni uwezo wako wa kufanya kitu fulani au kuto kufanya kitu fulani. Hailishi kama unapenda au haupendi, ili lengo fulani litimie, ndio nidhamu. Ina maana kwamba unalazimika kutofanya. Kwa hiyo hiyo ndio wazo nani, hayo ndio mawazo. Mawazo yanaleta wazo, decision. Nifanye kitu fulani. Ile tu kusema nifanye kitu fulani ndio maamuzi. Yale maamuzi ndio inaitwa wazo, idea. Ndio decision unachukua. Unatulia sehemu fulani. Sasa unapopata ile decision, unaiamini ile decision. Unaiamini, kumbe nikisema hivi na hivi na hivi itakuwa sawa. Ile kuiamini ina maana unapata imani fulani. Unaamini kitu ambacho unapenda kukifanya. Sasa kwa vile umeshaamini kile kitu, unaenda ku action, unaenda kufanya tendo fulani. Sasa nikasema hivi, namna unavyofanya ile tendo ndio kitu muhimu zaidi. Kitu muhimu sio kufanya, kitu muhimu ni vile ulivyo katika kufanya kitu fulani. Kitu muhimu sio kufanya, kitu muhimu ni vile ulivyo katika kufanya. Je, uko na courage? Uko na ujasiri wa kufanya au uko na uoga wa kufanya? Ule uoga au ujasiri ndio tunaita mtazamo, ndio tunaita aptitude. Tuko sawa? Tuko sawa? Simba anapomuona tembo, Simba anapomuona tembo, anachokifikiria simba, hiki ni chakula. Tembo anapomuona simba, anachokifikiria huyu ni mlaji. Ndio tofauti unapotokea. Unafikiri namna gani? Vile atakavyofikiri ndio vinampa sasa mtazamo, attitude. Ina maana mtazamo wako unazaliwa na vile unavyofikiri. Ndio maana simba hana uoga licha ya utoto wake, uoga wa kupambana nani? Na tembo. Na tembo anakuwa na uoga wa kupambana na simba kwa sababu kile alichokifikiria tayari ndio kina control situation nzima. Kama atakuwa na courage ya kupambana au hatakuwa, inatokana na imani ambayo iko nayo, na ile imani ndio inazaa sasa mtazamo. Nafikiri hiyo ni psychological un peu compliqué. Na hapo sasa ndio unaenda kufanya kitendo fulani. Kwa mbele ya kufanya kitendo chochote kile, kila mmoja wetu hapa huwa anapita ndani ya hali kama hii ndani ya kichwa chake. Kwa hiyo utakapokuwa unaweza kuwin ile hoja mbaya, utakuwa unafanya kitu kizuri mara kwa mara. Vijana oye! Na swali la mwisho ambalo liliulizwa na ndugu Kennedy, alisema tufanye nini sasa? Alishukuru kwanza kwa mafunzo ambayo tuliyofanya ni mazuri sana ya kuwatoa vijana sehemu mbaya na kwenda sehemu nzuri. Sasa akapiga msumari, akapenda, anasema tufanye nini sasa ili mambo hayo yaendelee kuwa yanasaidia vijana wetu. Vijana wewe, ni swali nzuri pia. Tusivipe viburudisho nafasi kubwa zaidi ya mafunzo. Mafunzo yachukue nafasi ya mbele zaidi. Kama wazungu wanaendelea hivi ni kwa sababu wanajua tufanye hiki na hiki na hiki. Usione wanaenda kuburudika, wanaenda kule baada ya kufanya kitu cha muhimu. Kwa hiyo sisi tukizingatia viburudisho mbele, tuko ndani ya ujana, tuko hivi, matokeo yetu yatakuwa ni mabaya sana. Hakuna utofauti. Na ndio maana kila siku nawaambia hivi, kitu muhimu zaidi sio pale ulipo. Kitu muhimu zaidi ni vile ulivyo ndani ya kichwa chako, vile unavyofikiria, fikra yako iko vipi. Kwa maneno rahisi kabisa napenda kusema nini? Huko mtu yuko Afrika anaishi maisha sawa sawa na huko hapa Marekani, lakini kwa Afrika. Na unaweza ukamdharau, kuna watu wako Afrika wana pesa zaidi yako. Kwa kitu muhimu sio uko wapi. Tusijidanganye ati tuko Amerika. Hiyo sio tatizo. Tatizo uko na fikra ya aina gani tunatofautisha watu. Na ndio maana kuna watu ambao bado tunawahitaji wako Afrika, wanatakiwa kuja huko watusaidie kufanya kazi ya kubadili watu. Kwa sababu usijichanganye kwa niko Marekani bwana. Shida sio uko wapi, shida uko vipi kichwani mwako. Kwa hiyo tunatakiwa kujenga kwanza shauku ya kupenda kusoma, kupenda kujifunza. Na niliwaambia kusoma sio mpaka uende tu college, hata hapa tunasoma. Na kuna aina tano za elimu hapa duniani. Nitakutajia mbili ambazo zinatoa watu ulimwenguni. Kuna financial education, elimu ya pesa, na elimu ya maendeleo binafsi, hii ambayo tunajifunza hapa. Ukienda deep kabisa, tukifundisha vizuri, utaona kwamba ndio elimu ambayo imetoa wale watu wa Bill Gates. Utasoma kuna watu ambao hawakumaliza college na ndio watu wako top influential person mwi dunia.
Au kumaliza college. Walifanya nini? Elimu ya maendeleo binafsi. Kwa hiyo kama ulishindwa na college, that's okay. Bado unaweza kutoboa ndani ya maisha yako. Lakini kumbuka maisha ya college ni mazuri kulingana na matunda ambayo yanatoa. Kwa sababu mimi maisha ya maendeleo binafsi huku ambako tunasema mambo ya pesa na mambo ya maendeleo binafsi. Kumbuka bado tunahitaji mtu ambaye atatutengenezea kamera, mtu ambaye atatengeneza hiki. Hii ni mambo ya chimie na fiziki. Kwa hiyo unatakiwa kwenda shuleni bado. College bado inakuhitaji bado. Usidharau. Ili tupate watu wa kufanya hivi. Tunahitaji watu ambao watageuza ile ore ikuwe kitu fulani, ile coltan ikuwe kitu fulani. Hautakipata hapa, nitakudanganya. Uende college. Kwa hiyo kama ulishindwa college, unajua kama una uwezo kule, njoo hapo tutafanya mambo mengine. Kwa hiyo bado second chance zipo sana ndani ya maisha yetu. Tuko sawa vijana? Ndio. Wakati tuna wazo, wakati tuna mawazo, tuwe na umakini wa kutengeneza wazo nzuri, hoja nzuri. Basi unapokuwa na mawazo kufanya kitu fulani, jitahidi yako yote, fanya nguvu yako yote, ile hoja ambayo iko positive, hoja nzuri ipate nafasi au ishinde hoja mbaya, kwa sababu ukishinda pale utapata tabia nzuri. Bwana, vijana tupo? Nitaka kusema Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ndio mfalme wetu. Basi Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Sijui kama umenipata sawa. Kwa hiyo hii kanda itakuwa YouTube, unaweza kusikiliza mara tano na unaona kuna mambo yako hivyo kabisa. Kuna mambo yako hivyo unaweza ukasikiliza unasema ah, sielewi. Lakini ukisikia hata mara saba unaanza kupata picha, huyu mtu anataka kumaanisha kitu fulani unapofanya comparison na maisha ambayo unapitia. Vijana oye! Asante sana. Najua anko labda kuna ana swali pia. Anko, kuna swali?
Mimi hakuna mwalimu.
Asante sana.
Naelewa vizuri.
Asante sana. Ndio.
Kitabu kinatoka lini?
Naam?
Kitabu kinakuja lini?
Yeah, nimezuilika kidogo, ni kweli kimemalizika, lakini tu kugeuza lugha kwa sababu kiko ndani ya lugha ya Kiswahili na lugha hii tunaweza kuiongea hivi, lakini kuiandika ina mambo mengi sana. Na kitabu hicho ninapenda kigeuzwe ndani ya lugha tofauti. Kwa hiyo ndio maana nimepeleka kule wakiandike kwa Kiswahili cha kweli, ili kikigeuzwa ndani ya lugha zingine kisichange meaning au kisichange, kisibadili maana yake isibadilike. Kwa sababu kuna mtu ukibadili hivyo penye uliandika hivi, bwana alipenda kusema nini? Ndio maana nimefanya hivyo. Ndio kitu kidogo tu ambacho kimedelay au kimekawiza hiyo kazi. Asante sana.
Piga makofi mengi kwa mwalimu. Nafikiri huwa ujawa mwisho wa maswali. Kama una maswali utaendelea kuuliza. Utaendelea kuuliza. Kwa hiyo ndo tunaenda kumalizia semina yetu kwa siku ya leo. Nafikiri tumepitisha vikaratasi kwa yeyote ambaye alikuwa na wazo kuhusu semina ya leo. Uliona mapungufu yapi na ulipendekeza tungelifanya nini, ingelikuwa vizuri sana. Ya, nilikuwa nasema ya kwamba kama wewe una hoja nyingine tofauti ulioiona hapa au kuna kitu ulikiona kikwenda vizuri, tunakaribisha maoni yako. Kuna vikaratasi tumepeleka peleka humo, sijui kama umeviona, na kama ukupata nafasi ya kupata hicho karatasi, basi unaweza ukamuomba mwandishi tena atakuletea hicho karatasi ili ulete maoni yako, tuendelee kufanyaje? Kuboresha semina zetu. Ukisikia mwalimu vizuri kusema kwamba leo ilikuwa ni yani kama vile tulikuwa ndo tunafungua, lakini tutaendelea. Vijana mpo? Muko tayari tena kuendelea? Naona kuendelea watu, mtu mmoja ndo amejibu tu. Yeah. Ni kusema ya kwamba semina yetu ni endelevu. Leo ilikuwa ni mwanzo ndo tumeanza, kwa tutaendelea kufanya na kufanya na kufanya.
Na kitu kingine ambacho nitaomba kwa watu ambao wamepata nafasi kuwasikia leo na kwa wale ambao mtawapelekea taarifa, kila mmoja anakaribishwa. Kama una somo lako na unaona linaweza likaleta mabadiliko ndani ya vijana, kwa hiyo tunakualika na wewe pia, ili siku moja na wewe uwe mwalimu hapo tufundishe. Inapendeza ipendeze? Kwa hiyo kama una somo na unaona ya kwamba hili somo linaweza ikabadilisha maisha ya vijana hapa, tunakualika na wewe, ongea tu na wahusika, na wewe tutakupa nafasi yako. Tutaalika watu kama hivi ili tuje tusikie una nini. Na mambo kama haya ndo yanaandaa watu kuwa wakubwa hapo baadaye. Kuna watu wanakula kwa sababu tu ya kufundisha hivi tu. Kuna watu ni mamilionea kwa sababu tu ya kuongea hivi tunavyoongea. Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwamba tunafanya mchezo. Kuna watu ili uingie kwenye show zao unalipa pesa sijui ni kiasi gani ili upate tu sehemu ya kukaa kama ulivyokaa hapa. Kwa hiyo ukipata nafasi kama hii usifikiria kwamba ni bure. Kuna applications ziko nyingi ambazo watu wanalipia ili wao wanajifunza tu maendeleo binafsi kila siku. Kwa hiyo kitu kama hichi kikianza, wewe chukua fursa, ichukue kama fursa, usichukue kama kitu cha legelege. Hapana, chukua, tia nguvu zako, tia akili yako, hakikisha unapata kitu kila siku, itakuwa inasaidia sana. Kwa hiyo kama na wewe ni mwalimu, tunakuhitaji sana kwenye hili kundi ili uje utufundishe na kutuelekeza ili tuendelee kuboresha akili zetu vizuri. Nafikiri ndo tunafika mwisho wa semina. Nafikiri tumefikia mwisho. Kuna mtu ana kidole huko amepandisha? Tafadhali, tafadhali, utakuja unaweza ukaja tu, hamna shida. Njoo tu, njoo tu, hamna shida. Ya. Ni kusema ya kwamba mchele tayari umeshawiva. Watu wengine wanasema cha mtume. Hiyo ndio lugha yenyewe. Ubwabwa uko hapo nje tayari. Kwa hiyo tukimaliza kuna ubwabwa hapo.
Cha mtume. Cha
Kwa hiyo chakula cha ndege kiko hapo nje. Kama na wewe utageuka ndege kwanza kwa dakika fulani utumie, ni vizuri. Sawa, nitaomba Mr. Yangamane Baba Juma aka
Faila.
Baba Faila anaweza sijui na yeye ana neno moja, tunakupa tu kama dakika 2.
Vijana hoye. Kwanza mimi nitashukuru sana kwa President Makale Nyonyi. Ya hii hapa ni jambo nzuri sana kwa mafunzo ya leo. Kwa tumesikia wengi na wengi wameelewa. Mimi nitaomba kitu kimoja kwa Makala, kusema kama ili swala lisiishie hapa tu na lisiishie leo tu, iwe endelevu. Ya au anapanga hata baada ya mwisho wa mwezi atufanyia hivi, ama baada kama wiki ngapi ngapi atufanyia hivi. Ni jambo zuri, ni mafunzo mazuri. Bana vijana wewe, pale ke baba Faila.
Huyo ndo Baba Faila. Kuna mwingine na dukuduku lake kabla hatujafunga? Mzee, watu wa kutaja majina. Oh, kuna mama unaweza ukaja, unaweza ukaja. Unajua ndo tunaanza kuzeeka na macho ndio hivyo tena. Kuna vitu vingine hatuoni. Kuna watu ndio maana nimesema watu tukae mbele.
Vijana mjambo.
Hatujambo.
Naona mmemaliza na mwe mlituita na sisi labda tungekuwa na neno la kusema, lakini tuliona hatujakaribishwa. Wazee bado wako lakini hawakukaribishwa. Lakini mimi nina muhimizo wa kuhimiza vijana twende na muda. Muda huu tupo nao ndio muda huu. Mnaona muda wetu sisi umeenda, lakini we bado uko na subiri subiri, aseme muda wako uko kesho, wa kesho ni wa Mungu. Muda wako ni huu nao leo. Kama ni kutafuta hela, tafuta leo ungali huu. Kama ni kuongeza akili, chaji kabisa, muda ni huu. Wa kesho ni wengine. Na gisi sisi tuko tunaenda leo, tuko Ijumamosi, kesho tuko Ijumapili, kesho yake tuko Ijumatatu, na ndio gisi tuko tunaenda na mida iko naenda inaisha. Kwa hiyo kama ni kuchaji hela, Chaji hela, kama ni kusoma, soma sana. Kama ni kuelimisha akili zako zizidi kuelimika, uzidi kuzielimisha. Usijali muda wa kesho, muda ni huu wa leo tu tunao hapa. Leo niko na miaka 10, kesho nitakuwa na miaka 15. Muda uko naenda hivi. Tafuta hela. Sio wamoja tunakuwa tunaenda kukampanye tunasema tunachoka, lakini mwe bado nguvu zipo na kila kitu kiko. Ni muda utunze maishani mwako, msichana kama mwana mtoto wa kike, mchaji huo muda muwe kwenye mnalala mnaamuka mnasema muda wangu wa kesho nitafanya nini na muda wangu wa leo nifanye nini. Asanteni.
Asante sana, asante sana. Ya ndio maana ya kuwa na wazee katika semina. Nafikiri huo ni usia mmepewa wa kuendana na muda. Muda sio rafiki. Adui wa kwanza uliye naye ni muda. Hana msamaha. Muda anaga msamaha muda. Kwa natakiwa upambane vizuri sana na muda wako. Pia tuna mzee mwingine hapa, mchungaji Bwami Ikiamba, tutamwomba na yeye aje kama ana la kuongeza kwa ajili ya vijana, itakuwa vizuri sana. Tupige makofi kwa ajili ya mzee basi.
Bwana Yesu asifiwe. Ninatanguliza kama vile mwalimu wetu alisema hapa kwa mwisho mwisho, na yeye akasema kwamba acha tuseme kwa sababu ni mfalme wetu, tuseme hivyo tu, hata kwamba sio mkutano wa Injili. Kwa kweli mimi nashukuru sana kuhudhuria mafundisho ya leo. Ninashukuru sana. Nakumbuka kitu kimoja, nilikuwa katika mkutano kule Bukavu, nilikuwa ningaliki kijana na mimi. Nikaitwa, nilikuwa mwanafunzi, nikabahatika kuingia katika mkutano wa wazee, marepresenta lego wa makanisa yetu waliohusika na maendeleo ya katika makanisa mbalimbali, makanisa yote ya Kivu. Nikabahatika kuwa pale. Waliongea, wakaongea, wakaongea. Katika maongezi yao nikajisikia msukumo, nikatoa hoja. Nilipotoa hoja ilikuwa kusema kwamba wazee, nawashukuru sana kuona mambo mnayoyafikiria ni mambo makubwa sana, lakini naogopa kitu kimoja. Ninachoogopa ni kwamba mawazo yenu amuyaambukize vijana. Mawazo yenu mazuri bado hamujapata nafasi ya kuambukiza hayo mawazo yenu kwa vijana, ili mtakapotoweka mawazo yenu yaendelee. Na kuambia wazee waliamka siku ile, walipongeza, walishangaa, mpaka representant legale wetu wa kanisa langu mimi alianza kuja kunipitua kumasomo kwenye nilikuwa, kama anataka kwenda katika mikutano mikubwa, sababu ya wazo. Na wakumbusha hili kwa sababu ninashukuru sana kuona mumepata kitu, mumegundua ninyi vijana. Sijui njia ambayo mumegundua kitu kama hiki kinachoweza kuleta mabadiliko katika jamii yetu. Mara nyingine sisi wazee tunakuwa na mambo tunaweza kuwaambia, lakini tuna uoga. Uoga ni nini? Kwa sababu ya ili fundisho ambalo tunapata leo hapa alijapata nafasi katika Akili zetu likipata nafasi, likisimama, likijenga, mnaweza kuendelea zaidi na tena kuwa na nguvu. Sababu nimepata somo mpya mimi. Siku moja nilisema juu ya jua linavyoangaza dunia nzima, kumbe ndo udhaifu wa jua. Ha? Kugawa nguvu zake sehemu nyingi, kumbe ndo udhaifu wake na ndo faida zake kwa watu. Tuwe pamoja, ni kile ninataka kusema. Tuwe pamoja, tujenge nguvu pamoja. Mnaweza kufanya zaidi ya haya mnayoyaona hapa. Mnaweza kufanya zaidi ya haya. Sina mengine tofauti ya kushukuru kuona mumefanya hatua, na ninawahimiza muendelee. Lakini huzuni yangu ni kwamba ninyi vijana wa hapa Colorado, najua mko wengi katika semina kama hii, mnakuja wachache, sababu mmesikia kwamba kuna mafundisho. Kama ingelikuwa kuna ulevi, mngelikuwa wengi zaidi hapa. Hiyo ni huzuni. Tena ninahuzunikia hata wazee wangu. Mimi sikupata hii aliko kwenu hapa. Nimepata aliko kutoka wazee wa Colorado. Ndio niliwasikia kwenye simu yangu hapo wanasema wa vijana wako na mkutano, wa vijana wako na mkutano, lakini twende kule. Sasa sikuwaona tena, tofauti ya mwenzangu kule Mobutu. Ne? Ninataka kuwahimiza ya kwamba siku nyingine mujae hii eneo hii. Siku nyingine mkusanyike wengi ili muendelee zaidi. Inapendeza. Inapendeza hata kwetu sisi kuona vijana wetu wanaamka kutafuta mabadiliko. Inapendeza, na sisi itakuwa furaha kwa jamii yetu. Sina mengi hayo, pengine nimefanya hata nimesema mengi zaidi ya yale ingawa ningesema, lakini nataka kuwahimiza ya kwamba siku nyingine muwe wengi, na kama mnajisikia mnaweza kutushirikisha hata na sisi wazee, bado tuna akiba hapa. Mungu awasaidie.
Asante sana.
Piga makofi, piga makofi. Nitaomba mzee Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga Mobutu asimame ili apunge kwanza mkutano watu wamuone. Nitaomba asimame apunge mkono tu. Kuna adage moja au proverb moja ya Kiafrika inasema, ukiona mzee ametoweka katika jamii ni sawasawa na library au bibliothèque nzima ambayo imepotea. Kwa tukiwa bado tunaona wazee wetu tunakuwa tunafurahi furahi kwa sababu bado tunao. Kwa kwenda kumalizia, nitamwalika mheshimiwa, sijui nimuite majina magani kama wanavyosema Wakenya, sijui nimuite majina magani. Kwa hiyo nitamwomba Mheshimiwa Ndulu Sabuni, mwimbaji ninayempenda sana, asimame ili aje aseme na yeye neno na atahitimisha semina yetu kwa maombi. Na baada ya hapo kuna chakula cha mtume. Sijui yeye ndo alikuwa mlaji, sijaelewa kwa nini apewe hilo jina. Chakula cha mtume kiko kinatusubiri. Nitaomba njoo. Piga makofi kwa ajili ya kijana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Oh, kumbe watu wako ng'ambo zote. Ndiyo, mimi nashukuru sana, ni shukuru mwalimu kwa somo la leo.
Tumeelimika vya kutosha, kutekeleza ni kwetu sisi vijana. Mwalimu, Mungu akubariki sana. Somo letu kabisa lilipangwa kwa ustadi mkubwa. Ukiliona kwa mbali utaona kama vile ni mambo mengine, lakini ukikaa chini unamwangalia mwalimu anavyofundisha na anavyojua somo lake, utampongeza kwa kazi anayofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wachache sana ambao wanaweza wakafanya kazi kama hii, na ni kwetu sisi vijana kutekeleza. Alituambia kwamba fikra inatengenezwa na mambo makuu matano. Ni kwetu sisi kutekeleza yale yote ambayo aliyotufundisha sisi. Tusiishie tu kusikia vijana, tuyafanyie kazi na Mungu atatubariki sote. Amen. Amen. Tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tuko mbele zako Kristo. Tulivyoanza Bwana mafundisho yetu, tulikualika wewe. Tukahitaji Roho wako Mtakatifu Mungu aweze kuwa kiongozi wetu katika mafundisho yetu haya Bwana, ili Mungu sisi tuweze kuwa vijana bora na wanao mfano bora katika maisha. Ni pale ambapo Mungu utakapotusaidia. Tunaomba msaada wako Mungu. Wakati mwingine kama vijana tunaonekana ya kwamba tumeshindwa, lakini wewe Mungu hujawahi jibu kabla ya swali. Utaendelea kutusaidia kwa sababu bado nafasi nyingine ipo tena. Bariki kila mmoja Mungu aliyejumuika mahali hapa kwa ajili ya somo hili. Na nina imani ya kwamba Mungu hatutatoka kama tulivyoingia. Maana tumeingia hapa tukiwa hatuna chochote. Lakini tutakapotoka hapa mje Mungu, tunaomba uweze kutusaidia. Tumefunzwa mengi Yesu. Ni mengi ambayo tumefunzwa siku ya leo. Utusaidie Bwana ili tuweze kuyatafakari na kuyatendea kazi katika maisha yetu ya kimwili na kiroho, ili tutakapokutana wakati mwingine Mungu tutalihimidi tena na kulitukuza jina lako. Tuondokapo mahali hapa Mungu, baraka zako ziambatane pamoja na kila mmoja wetu. Tufikapo manyumbani Bwana, tunaomba tuwe mabaraka kwa familia zetu, na sifa, utukufu na heshima zitakurudilia Mungu. Mimi ni muombaji tu, na ninaomba kwa imani kubwa ya kusema kwamba Mungu, nikitaja jina lako na utakwenda kuingilia kati maisha yetu sisi kama vijana. Baba, kuomba ni kwangu na kutimiza ni kwako. Ndani ya utukufu wa jina lako nikiomba na kushukuru. Amen.
Cha mtume, cha mtume. Cha mtume, chakula cha mtume. Ya chao hilo.
Tuma jino tangila maendeleo.
Ibi ni tano. Tume maendeleo.
Ndio, bora kabisa mzee. Ndio, asante sana.
Ituma maendeleo ivengelia.
Asante sana. Wow.
Tondele.
Mbona nafasi tatushime. Tubiwazia kwa.
Ivyo tangu ni motende ni mwanafunzi.
Eh?
Somo cha
Wazee bako bana bamu malenga.
Nimubwira mwalimu.
nimubwira mwalimu hano nakopye.
Byandia byosa. Byose byandia byose.
Sasa waola nyuma.
Nakopye.